Juzi juzi tukiwa katika mji wa Madina, ala sahibiha afdalu salati wa tamu taslim, tulitembelea Bi'ru Ghars. Kuna yale vile visima vinavyojulikana kama al-abaru nabawiya, visima vinavyonasibishwa na Mtume. Bi'ru Ghars ni kisima ambacho kwamba Mtume alikunywa maji yake na akausia aoshwe na maji ya kisima kama kile. So wapenzi wa Mtume wakifika sehemu kama ile, atafanya nini? Atakunywa kwanza. Rasuli alikunywa hapa, eh? Kisha atabeba aje nayo aeke na usia nyumbani, jamani, ajali yangu ikifikia, naomba na mimi nioshwe na maji ya Gharsi haya kama alivyohusia Rasulullah katika kufuata sunna. So tumekwenda pale, zamani ilikuwa tukienda twabeba tu hata lita 5 10 unaweza kukuteka utakavyo. Mara hii tulikatazwa kuingia na chupa, kitu cha kwanza, sio geleni, chupa ile half liter. Tukasema mabadiliko kila siku atokea mabadiliko, twende na hali ilivyo, wadarihim madumta fi darihim. Tukaingia, tumefika katika sehemu ya maji, kuna vichupa vidogo vinatengezwa na udongo, chungu kidogo hivi. Nasema anayetaka maji aruhusiwa kubeba kiwango kidogo tu. Sasa kama ni kiwango ndo mataka kiwe kidogo, turuhusuni tuingie na chupa ndogo basi. Hapa utalipa riali kadhaa uchukue hichi utiliwe maji. Kwa hivyo kadhia ni biashara, sawa? Hatuko huko. Hichi chombo hichi kilotengezwa na udongo ni udongo wa mji gani huu? Swali likuja hapo. Wakasema ni wa hapa Madina. Wanaosimamia pale si wasomi, ni watu wa idara tu wamewekwa wasimamie. Swali likaja, je, yajuzu udongo wa Madina kuutoa? Manake sisi tutatoka nje ya nchi na wengi wanaokuja hapa ndio kutoka nje ya nchi. Swala likawa geni. Kadhia kama hiyo hatujawahi kuisikia. Nukta ninayotaka moja kwa moja, alichukua simu akaiuliza AI. AI ikamwambia hadithi iliyokataza kutoa udongo wa Madina nje ya Madina dhaifu. Sasa swali litakuja hapa, je, naweza kutegemea AI katika kudhoofisha na kusahihisha hadithi? Sisi katika miaka ya nyuma tulikuwa na misiba na baadhi ya mashaikh, sio AI, mashaikh waliojihusisha na kusahihisha na kudhoofisha hadithi. Maana kuna hadithi hiyo hiyo utaipata huko kwambia sahihi, huko kwambia dhaifu, ama kwambia hii ni sahihi na dhaifu, ama kwambia hii ni dhaifu na sahihi. Leo AI unaenda kumuuliza yule bwana, asema angalieni hii hapa, asema dhaifu. Nani wanasema? Unajua nani aliyefeed hizo maalumati, hizo informations ambazo kwamba zisomapo, unajua nani ambaye kwamba ameziweka? Umeona hatari, eh? Sasa ikiwa ndani ya Madina Rasulillah, ndani ya Bi'r Ghars, ndani ya sehemu ambayo kwamba ndo kumeteremka wahi, watu wanatumia AI katika kutafuta masaili ya kisheria, kwengine kutakuwaje? Hivyo muumini hatafuti masaili ya kisheria katika AI. Lakini tukija katika masala ya video za pepo na moto, vile vile haifai, si kutengeza wala kuzisadiki. Yanaweza kuwa hujatengeza wewe, lakini kuamini kuwa ndo pepo ilivyo hivi. Mtume atuambia fiha ma la ainun ra'at. Mwenyezi Mungu mwenyewe alipozungumzia pepo alituambia mathalu aljanna, mfano. Hata kuizungumzia ile pepo yenyewe, anazungumzia nini? Mfano wa pepo. Leo mtu anakuletea picha ya pepo. Sasa Mtume anasema fiha ma la ainun ra'at, ndani ya pepo kuna vile ambavyo kwamba macho hajaona. Sasa wewe ukiona kwa AI si jicho limeona hilo. Mtume sema macho hajaona, we macho yako yameona, itakuwaje sasa? Inapingana na maneno ya Mtume, wala udhunun sami wala khatara ala qalbi bashar. Lakini ukija kwa mfano katika video ambazo kwamba zinaonesha watu wanaoadhibiwa katika moto, utaona ule moto ni rangi gani? Rangi ya red na yellow, ndo rangi tulizozoea, sio? Sisi tukiwasha hapa moto uko kati ya red, yellow na white.
Rangi ya jahannam ni nyeusi, hata si red. Sasa AI yenyewe haipambani kabisa, ama haitoi ile sifa ya kihakika. Kwa hivyo tuwe makini, usije ukaona video ukasema hii ndo janna ilivyo, ama hii ndo jahannam ilivyo. Usije ukaenda ukatafuta kuuliza masala ya kifikihi kwa nani? Kwa AI.